Ni jukumu la uongozi tu, uongozi wa taifa ambalo kuna mtu amekabidhiwa kuongoza taifa kwa niaba ya watu wote. Ni kazi kwanza, ni kazi yenye dhamana kubwa, ni kazi yenye heshima kubwa, lakini kazi ngumu. Ni kazi ngumu kwa maana kwamba unajua kuna kazi ambazo, kuna shughuli ambazo unachoweza ukasema kwamba kuna mtu mwingine unayeweza kumwachia. Hii haina mtu wa kumwachia. Wewe ndio wa mwisho. Adamu hapa ipata kazi anaweza akawa na matumaini kwamba kuna mtu mwingine wa kumwachia. Ile kazi ya rais huna mtu mwingine, kwamba yani wewe ndio wa mwisho, wewe ndio wa mwisho. Kwa hiyo sasa kila kitu kinakuja kwako. Ni namna gani umejipanga sasa, kwa sababu kwanza mambo yote yanakuhusu, yakiwa ya hospitali yanakuhusu, ya jeshi yanakuhusu, ya barabara yanakuhusu, ya umeme yanakuhusu, ya maji yanakuhusu, ya maradhi yanakuhusu. Lakini wewe ni mtu ambaye huna ujuzi wa yote, lakini lazima hayo yote uamue wewe, lazima hayo yote uyafanye wewe. Sasa inategemea ni kiasi gani sasa wewe mwenyewe umetengeneza mfumo wa ushauri wa kukusaidia kuyatambua. Sisi tulipoingia, tumeingia kwa mfano, tatizo letu kubwa la kwanza, tumeingia na ukame. Wanasukuma madeni tu serikalini. Kwa hiyo nadhani ni kuangalia management. Otherwise ni rais jasiri, ni uamuzi wa kijasiri. Maneno mengi yamekuwepo, lakini nasema ingekuwa ni fedha mtu ametumia kwa ajili yake mwenyewe, lakini ametumia fedha kununua ndege za serikali. Mimi hata zogo wenyewe hata sikulielewa. Watu unajua unasikia tu watu wote duniani hawanunui ndege moja kwa moja. Sasa kwani lazima kama una uwezo wa kununua, kwa nini usinunue? Zimenunuliwa ndege, lakini watu wakasema unajua ni uharibifu kununua, watu wote wanakodisha. Kama tuna uwezo wa kununua, kwa nini twende tukakope? Kama tumeweza kununua, unajua kupanga ni kuchagua tu. Ukiamua kwamba bwana sasa nataka kutumia hizi pesa kwenda kununua ndege, zimenunuliwa zipo. Mimi swala kubwa mimi nasema ni management. Nasema la kwanza ni kupambana na umaskini. La pili ni ajira kwa vijana. Maana kuna yale mambo ambayo CCM imeahidi ya kwamba kupambana na umaskini. La pili ajira kwa vijana, kwamba kwa swala la ukosefu wa ajira kwa vijana ni moja ya changamoto kubwa linalolikabili taifa letu, of course dunia nzima. Na nakumbuka watani zetu waligeua wanalisema hili, unajua hili ajira vijana kukosa ajira ni time bomb, time bomb, time bomb. Lakini sina hakika kama walikuwa na majawabu ya kutosha zaidi ya kulizungumza tu, kwa maana ya kujenga dhana kwamba sisi ndani ya CCM hatuna majawabu. Na lakini kwenye ilani ya uchaguzi imelieleza vizuri sana. Na wanasema ni tatizo kubwa, na baada ya kupanua kwa elimu ya sekondari na ya vyuo vikuu limekuwa sasa tatizo kubwa la wasomi kutokuwa na ajira. Maana zamani ilikuwa tatizo la darasa la saba, sasa limekuwa tatizo sasa la waliomaliza sekondari na waliomaliza vyuo vikuu. Kwa nini ilani ilikuwa inaagiza serikali yake kufanya? Kuanzisha viwanda. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Maana nataka niwasomee ili mjue jitihada za kulipatia ufumbuzi tatizo la ajira nchini zitaendelezwa. Kipaumbele kitakuwa katika kukuza na kuanzisha viwanda vidogo, vya kati na vikubwa vilivyo na uwezo wa kuajiri watu wengi. Kwa sababu unaweza ukawa na viwanda vya teknolojia ya kisasa vinavyotumia robot. Ukawa na kiwanda Kiwanda kikubwa kweli, lakini humo ndani ukiita watu wanaofanya kazi ni kidogo, wanaofanya kazi ni mashine tu, lakini ilani inaagiza hivi. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba wanapowasiliana na wale wanaojenga viwanda, hili wanalizingatia hili. Maana unaweza kuzungumza tumejenga viwanda 1000, lakini wameajiri watu wangapi? Unaweza kujenga na viwanda 1000 wakaajiri watu 2000 tu. Ujue kuna tatizo la aina ya teknolojia iliyochukuliwa. Maana ama ni capital intensive or labor intensive. Na hapa CCM inachoitaka serikali yake iwe na viwanda ambavyo vinaweza kuajiri watu wengi. Maana yake ni kwamba iwe ni labor intensive technology iwe adopted. Sasa hili nimekuwa ni kama unataka kusema kitu signature, yani ni signature project platform ya rais hii toka ya campaign. Kwenye mkutano wetu ule pale Ikulu pale kabla siku ya campaign, mambo gani kutilia mkazo na kwenye CCM, na akasema Tanzania Magufuli, Tanzania ya viwanda. Na hili limepata msukumo mkubwa, linatekeleza ilani hii ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba tushughulikie na tatizo la ajira la vijana. Hakuna namna, lazima tukazanie viwanda. Viwanda vikiongezeka ndio utakapoweza kuajiri vijana wengi. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba serikali inafanya vizuri. Serikali ya awamu ya tano inatekeleza vizuri ilani ya uchaguzi. Mie mwenyekiti ambaye nimemkabidhi ilani na niko poa kabisa. Hii maneno haya midomo imeombewa kusema, haitaacha kusema. Mimi siku moja simtaji mbunge mmoja wa upinzani. Kamuuliza, lakini nyinyi, rafiki yangu mmoja, nikamwambia lakini hivi nyinyi mbona kila kitu tunachokifanya sisi kibaya sana, kwani sisi hatujui? Tunajua, lakini tukikaa na kuwasifia watu watauliza kwa nini tuko upande huu? Akasema kwa nini sasa tuko upande huu? Kwa hiyo hata mkijenga barabara tunatafuta pale kwenye shimo. Sasa barabara ile imejengwa, barabara ile imejengwa lakini ile kona wameikosea, magari yanapinduka sana pale. Mimi nasa kitu kikubwa ni kutambua kwamba kuna kitu tulichoahidi wananchi, kiwaongoze, tutimize ahadi zetu. Tukitimiza ahadi zetu hakuna mtu wa kutunyoshea kidole. Unajua ndio point nilikuwa nasema, hata mimi wasema unajua, wanajua nani, hizi hili halipo, hili halipo, kamba hilo ni lako wewe. Lakini kwa nilioahidi mie ni haya. Siku haya watigiza. Wanakwenda vizuri, wabaki na msimamo huo kuendelea nao vizuri mbele. Changamoto haziishi, kila siku zinajitokeza. Na naridhika tu na dhamira iliyokuwepo ya rais mwenyewe, ya serikali yake. Tutafika tunapopakusudia ndani ya miaka 5 ijayo, na tutakuwa tumefika mahali pazuri. Anasema kwamba tathmini ya siasa.